Nakumbuka mwaka juzi tuliomba mkopo World Bank kwa ajili ya bandari, kuendeleza bandari zetu. Wakaja na hoja chungu mzima kwa nini hatuwezi kukopeshwa kwa ajili ya kuendeleza bandari zetu. Lakini walivyoona maendeleo ya bandari na walivyoona bandari inavyokusanya fedha, wamekuja wenyewe wanasema tuko tayari kuwakopesha. Milioni 500 dola hizi hapa zipo, tunataka kuwakopesha. Boss akaja mbio kwangu, mama, nikamwambia tulia kwanza, usiharakishe. Hawa wameshaona kitu hapo. Kaa nao, zungumza nao ujue wana kitu gani haswa. Wasione kwamba tunaendelea sasa wenyewe, 500 ikaja ikatutokea puani. Nikamwambia una pesa ya kutosha kufanya development, anza mwenyewe. Ukikwama tutaangalia, je, tunakwenda huko au tunakwenda wapi? Na hiyo ndio fahari ya nchi. Hiyo ndio fahari ya nchi. Kwa hiyo mambo ni hayo, wakikuona unafanya vizuri wenyewe wanakuja. Lakini wakikuona unasuasua huku watakuwekea macondition na masababu chungu mzima kwa nini wasikupe mtaji. Na ndio maana nikasema jitahidini kuingia soko la mtaji. Kule wananchi wenyewe watachangia. Mtapata fedha za kuendeleza mashirika yenu na mtapata kuwarudishia wananchi fedha yao. Kwa hiyo, hiyo ndio fahari tunayoitaka ya mashirika yetu, kupunguza deni la taifa na mashirika wakope kwa balance sheet zao wenyewe na sio kupitia kwa PST. Na PST saa nyingine baada ya rangi hiyo alionayo anakuwa wa pink. Unampelekea mahitaji, anakuambia naomba kukuona. Ukisikia naomba kukuona, anakuletea listi kwa mwezi huu na madeni ya nje ya kulipa haya. Kuna certificate zimemachua hizi, kuna madeni ya default tulizozifanya za mahakamani, sijui kuna nini, mishahara na nini nimeshatoa, zimebakia hizi. Sasa hili uliloniletea hili. Kwa hiyo tukimpunguzia ile tuna madeni ya nje haya, tuna nini haya, itamsaidia kukaa vizuri zaidi. Kote duniani mashirika ya umma yamekuwa nguzo muhimu katika kuchochea maendeleo, na katika baadhi ya nchi ndio yanayotoa mchango mkubwa zaidi kwenye pato la taifa. Gawio tunalolipokea leo au tulilolipokea leo ni kielelezo cha juhudi, uwajibikaji na uadilifu wetu katika kusimamia rasilimali za umma, na ni mrejesho kwa mageuzi na maboresho ambayo tumeanza kuyafanyia kazi kwenye mashirika yetu ya umma yanaleta matokeo. Lakini jinsi tunavyopandisha gawio kutoka kwenye mashirika ndivyo jinsi ulimwengu utatuheshimu, kwamba tumejua mapungufu yetu, tumerekebisha na sasa tunaanza kujitegemea ndani. Na ile mkono wa ngaie ngaie utakuwa unarudi kidogo kidogo. Mfano mzuri ni kwa TPA, ambapo baada ya kuwezeshwa na kuifanya bandari moja tu ya Dar es Salaam, nadhani na Tanga sasa hivi, kuwa zinafanya kazi vizuri, wameweza kushift mzigo mkubwa wa gharama kwa wale private sector tuliowaweka pale. Hawa sasa hawajibiki kununua mitambo ya kushushia wala nini wala nini. Ni operation, administration na kuhakikisha huduma zinazohitajika na yale mashirika yaliyoko pale, wale wageni, zinapatikana. Lakini jengine, kwa sababu wameondosha mzigo wa cost ya kuendeleza bandari, wao sasa ya kununua vitu vya kuipa hadhi bandari, wao sasa watajielekeza kwenye kuweka miundombinu ya kuongeza bandari yetu ili wawekezaji zaidi waingie, mizigo zaidi ije na mambo kama hayo. Kwa hiyo tunapoboresha, mkikusanya zaidi, mashirika yanajijenga, lakini na serikali inapata zaidi. Kwa hiyo hilo ndio lengo hasa kubwa ambalo serikali tumejipangia kuelekea. Hivyo basi tuendelee kutimiza wajibu wetu wa kusimamia vyema utendaji wa taasisi tunazoziongoza ili wananchi waone faida ya uwekezaji kwenye mashirika na tuongeze mchango wetu kwenye pato la taifa kwa ujumla. Mageuzi haya ni hatua. Tulipo leo siko tulikotoka kwa kiasi kikubwa sana.
Miaka mitatu hii tuliyosema tunashughulika vilivyo na mashirika ya umma, mlioko kwenye mashirika mnajua mmepiga hatua kubwa sana. Mageuzi yamewapa sura nyingine, angalau sasa mwanga unaonekana kwa yale mashirika ambayo yamebadilika kabisa, lakini ambayo yamo kwenye safari ya kubadilika yote kwa aina fulani. Tulipo leo sipo tulipokuwa juzi na jana, tumebadilika. Lengo letu ni kuyafanya mashirika yakope kwa uwezo wao wa kifedha, wakope kwa financial statement zao, ili tupunguze mzigo wa mkopo kwa hazina, tupunguze mzigo wa deni la taifa. Mashirika kama TPDC, TPA wanaweza sasa kukopa kwa kutumia financial status zao, na mkopo ukawa wa kwao na sio deni la taifa, na wakafanya maendeleo makubwa tu ndani ya nchi. Huko ndiko tunakoelekea. Kwa yale mashirika sijui TASAC kinani nani, simameni, jijengeni muweze kukopa, na wakiona unafanya